Naitwa Bernard Jiri. Nafanya kazi na Institute of Public Finance. Hii ni think tank yenye inafanya kazi huko Nairobi. We are based in Nairobi, lakini sana sana tuna focus na mambo ya public finance management. Kwa ile siku tumekuwa hapa Isiolo County, tumeweza kufunza budget champions wa Isiolo County ambao ni wananchi wa wale wakaaji wa Isiolo County. Nikigusa kidogo kuhusu mambo ya pending bills ambazo ziko saa hii hapa Isiolo County ni jumla ya 432 million zile ambazo already ziko, na hiyo ni kulingana na taarifa ama habari yenye tumepata kutoka kwa report ya Office of the Controller of Budget. Na kumbuka hii ni ofisi ambayo imewekwa pale kisheria kuangalia mambo ya vile fedha za umma zinatumika. Kwa hivyo kwa zile pending bills ambazo kwa sasa ni 432 million, unapata ile ni ongezeko ukilinganisha na mwaka uliopita, kwa sababu county iliweza kufunga mwaka na pending bills ambazo ni 430 million. Kwa hivyo tunaona kidogo ni kama ile trend zile figures ama ile idadi ya pending bills imeanza tena kupanda kwa Isiolo County, na hii inafanyika wakati ambapo Isiolo County iko na own source revenue target ambayo iko chini sana. Kwa mfano unapata own source revenue hiyo, na hizi ni zile pesa ambazo county huwa inakusanya kutoka kwa wananchi kwa njia ya kupeana leseni, zile land rates, njia ya levy, cess, like hizo pesa zote ambazo county huwa inakusanya pamoja na zile ambazo wananchi wanalipa pale hospitalini, hizo zote zinaenda kwa county revenue fund, but unapata county imejiwekea target ya 263 million kwa mwaka wa 2023 2024. So unaona hata ile target ambayo county imeweka kama own source revenue iko chini sana ukicompare ama ukilinganisha na zile pesa ambazo county inadaiwa na wale ambao wameweza kufanyia ile county serikali ama wameweza kusupply vitu tofauti tofauti kwa county government. But tukilinganisha na zile pending bills ambazo zimekuwa kwa county hapo mwanzoni, tumeona kuna vile kidogo zile pending bills zimeshuka. Kwa mfano mwaka wa serikali wa 2021 2022 pending bills zilikuwa 978 million, but sasa zimeshuka hadi 382 million, but still ile idadi iko juu sana ukilinganisha na zile hela ambazo county inaweza kujumuisha ama kupata kutoka kwa wananchi. Na swali muhimu ambalo tunaweza jiuliza ni kwa nini hii swala la pending bills ni muhimu sana hata kwa wananchi pale nje, na pia tunaweza tukajiuliza leo hii county government ya Isiolo County wakaambiwa walipe zile pending bills mara moja, kwa kweli inawezekana? Na kama county inaweza amrishwa ilipe zile pending bills once, itaathiri vipi mambo ya service delivery kwa wananchi, sana sana tukiangalia sekta kama ya afya, tukiangalia sekta kama ya kujiandaa na majanga, mambo kama ya drought, mambo kama ya climate change mitigation, climate change adaptation. So ita affect ama itaathiri mambo mengi sana including county kupeana services kwa ECD. County kwa sasa Ikaambiwa ilipe zile hela mara moja, itaathiri hayo mambo yote ambayo inagusa yule mwananchi wa kawaida. Na hii ni county ambayo tunasema ni ASAL county, arid and semi-arid land, kwa vile hali ya anga hapa saa ingine hai support sana mambo ya kilimo. So ungetaka pia kuona kaunti ambayo inatenga hela mingi ambazo ni za kuwafadhili wale ambao hawajiwezi, wanaitwa the vulnerable, through a social program or social protection program. But hili haliwezi likafanyika kwa kaunti ambayo already iko na madeni ambayo inakula zile pesa. Ni vipi kaunti inaweza ikafanya ili kuokoa hela ambazo zinaweza zikatumika kusuluhisha hili jambo la pending bills? Jambo la kwanza ambayo kaunti inaweza fanya ni kuweka adequate controls. For example, kwa kuhakikisha kuwa wameondoa ile inaitwa manual payroll. Wa digitize, tuondoe kabisa mambo ya annual payroll. Na pia wahakikishe wale wafanyikazi wa county wako na ile inaitwa unified personal number. Then ile mishahara ya wafanyikazi wa serikali iwe inalipwa kupitia IPPD system. Hiyo inaweza ikasaidia county sana, especially kujua kama kuna wafanyikazi ambao wanaitwa ghost workers, na pia kuhakikisha kuwa mambo hiyo haitaweza kufanya hela za umma zikaweza kupotea. Jambo lingine ambalo county inafaa kufanya ni kucomply na sheria, kufuatilia sheria. Kwa nini ninasema hili? Kulingana na ripoti ambayo iliachiliwa na yule Office of the Controller of Budget, unapata county ya ISIOLO iko na akaunti sita na various commercial banks, na hii ni kuvunja sheria kwa sababu county inafaa tu kuwa na account na commercial bank kwa ile inaitwa imprest, but kwa hizi pesa zingine zote za county wanafaa kuwa na account zile zimefunguliwa na Banki Kuu ya Kenya, the Central Bank. Kwa hivyo hiyo ni njia ingine ambayo county inaweza ikatumia kuokoa hela ambazo zinaweza zikatumika kusuluhisha hii mambo ya pending bills. Njia ingine ile county inafaa kutumia, kwa vile tumesema county kwa sasa inaweza shindwa kulipa zile hela kwa mara moja. Kwa hivyo county inafaa ikae chini na wale ambao wanadai county, wale ambao pending bills zao ni genuine, then wajadiliane, waone vile zile pesa zinaweza zikalipwa kwa muda fulani, hata kama ni kwa muda wa miaka 2, muda wa miaka 3, wale watu waweze kulipwa, ili tena county isikue inapelekwa pale kotini, kunakuwa na litigations, and then county pia inaendelea kutumia zile pesa za umma kufuatilia kesi kama zile. Na jambo lingine linaweza likasaidia county ya ISIOLO ni kuhakikisha kuwa zile pesa ambazo zinakusanywa hapa zinaweza kuongezeka, kwa sababu ni county ambayo iko na potential, na hii njia itasaidia sana hata kusimamia operations ama za county hata wakati ambapo hela zimeweza kuchelewa kutoka serikali kuu.
But yangu tu ningeomba, actually pending bill ni kitu ambayo imetolewa na sheria, wananchi waweze kulipwa haki zao, hata kama watalipwa into slots. Najua hakuna pesa mara moja ya kuachilia, but hata kama ni kulipwa ndani slot, kila county iko na majukumu ya kuweza kulipa pending bill. Na ningependa kuuliza the board executive waweze kuweka document zote necessary ambaye tunazihitaji from all those years to the website. Sasa hiyo wana performance si mbaya, ni mzuri, but hizo ndo vitu ambaye tunaweza kesho tukakuja kuangalia katika website na tukaweza kuuliza. Pia ni majukumu yetu kuangalia mali ambaye ziko gaps ndani ya county government ya ISIOLO. So training ya leo ni muhimu sana kwetu. Nashukuru the IPF team from Nairobi kwa kazi yao nzuri. This is not the first time wamekuja ISIOLO. Banawa ndo Institute of Public Finance wanafanya kazi mzuri. Ours is just to create a conducive environment kati yetu na executive, kati yetu na county assembly, kuhakikisha kwamba oversight team wanafanya kazi yao nzuri, the executive wanafanya mandate zao, so that sisi wananchi wa ISIOLO Tuwe na maendeleo ya baadaye tukiangazia manifesto ya governor wetu wa Isiolo. Kwa hivyo ningependa kuomba governor, kama kuna kazi yote mzuri ambayo ilifanyika hasa kwa leo kama documents kuwekwa kwa website, hiyo ni kazi mzuri, but sisi kama watu oversight team tuko on the ground na tunachangamusha na tunaangalia yale mambo ambayo yanafanyika katika Isiolo County.